اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله وخاصة منهم الذين وقفوا مع النبي صلى الله عليه وسلم يدا بيد، فأنفقوا أموالهم وتركوا أوطانهم في سبيل الله إلى أن أوصلوا هذه الكلمة رضي الله تعالى عنهم إلى الأسعدة المعمورة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Allah subhanahu wa ta'ala, aya tuliyoishia ni pahala ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anatueleza kuhusu ibada za usiku. Allah aliposema warattilil qur'ana tartila, na uisome Qur'an wakati wa qiyamul layl, hata baada ya qiyamul layl uisome Qur'ani kama inavyotakiwa. Hapa katika moja ya faida za sala za usiku, hadithi katika Sahih Muslim anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yanzilu Allahu azza wa jalla ila samai dunya kulla layla hatta yandiya thuluthu al-layli al-awwal fayaqul ana al-malik ana al-malik man dha alladhi yad'uni fa astajiba lahu man dha alladhi yas'aluni fa u'tihi man dha alladhi yastaghfiruni fa aghfira lahu fala yazalu kadhalika hatta yudhi'a al-fajr. Rawahu Muslim. Mtume anasema inapofika theluthi ya usiku, saa 9 saa 8, saa 9 saa 8, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anatoa tangazo ambalo hatusikii, lakini Mtume amesema hivyo na tunaamini hivyo Waislamu kwamba aliyoyasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yote ni ya kweli. Mwenyezi Mungu hutoa tangazo akisema, anal maliku, mimi ndiyo mfalme wa mbingu na ardhi na mfalme wa viumbe wote na mfalme wa kila kitu. Anarudia tena, anal maliku, mimi ndiyo mfalme wa kila kitu. Alafu Allah anasema man dhalladhi, ni nani ambaye yad'uni, atakaye niomba mimi, fa astajiba lahu, ni mjibu anachokitaka. Tangazo la kwanza. Tangazo la pili, man dhalladhi, ni nani ambaye katika waja wangu, yasaluni, atakayeniomba anachotaka kuniomba shida zake, fa utihi, nimpe. Mwenyezi Mungu anarudia mara ya tatu, man dhalladhi yastaghfiruni, ni nani ambaye ataniomba maghfira nimsamehe madhambi yake, fa aghfira lahu, nimsamehe madhambi yake. Mtume anasema Mwenyezi Mungu akishasema namna hiyo mara tatu, fala yazalu kadhalika, tangazo hili linaendelea hatta yudhi alfajru, mpaka alfajiri inachomoza. Kwa hiyo maana yake hapa tunapata fundisho kwamba ndugu zangu, tujitahidi usiku, kama tuna shida zetu, tuna mambo yetu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna aya anasema, wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allah anasema wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah Inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Mmesikia hiyo aya nilivyoikariri? Hebu tuisome. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Tena wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Tena wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Tena wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Tena wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Hebu isome aya tena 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 tena. Yani wa ufawwidhu amri ila Allah, nakabidhi mambo yangu yote, shida zangu zote, matatizo yangu yote, na mimi mwenyewe ninajikabidhi kwa Allah, ndiye atakayenitatulia. Inna Allaha basirun bil ibad, hakika Allah anawaona waja wake. Hii ni aya ambayo katika Quran unatakiwa Muislamu isome kama una shida zako wakati wowote. Hata kama unatembea unaweza kuwa unaisoma, lakini baadhi ya wanachuoni ahlul ilm, watu wa adhkar, wanasema unaweza ukaisoma mara 100. Ni aya ambayo inaweza kukuchukua dakika 7 au dakika 9. Baada ya hapo, salli ala nabiyika, unamsalia mtume wako sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Thumma tarfa yadayka ila as-samaa mubtahilan wa munajia rabbak, nanyanyua mikono yako mbinguni hali ya kuwa ukimlilia Mwenyezi Mungu, unamdhalilikia Mwenyezi Mungu, unanena naye Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, kwa utukufu wa maneno yako, ya Rabbi, kwa utukufu wa maneno yako, ya Rabbi, kwa uzito wa maneno, ya Rabbi, nina jambo kadhaa, na jambo kadhaa, na kwa baraka salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbi, nina jambo kadhaa, na shida kadhaa, na mambo kadhaa, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Sio mara moja tu afu umeacha, mpaka Mwenyezi Mungu atakapokuwa mambo yako ameyanyoosha. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Unasikia man? Ukinifuata nje pale habari ya Kilinge, wifi hapa kuna wifi free hapa msikitini. Wa ufawwidhu amri ila Allah. Hebu isomeni. Ishi hapo hapo tu. Wa ufawwidhu amri ila Allah. Tena inna Allaha basirun bil ibad. Unaweza ukaisoma mara 100. Kwa unaweza kupanga mwenyewe baada alfajiri, baada dhuhuri, baada al-asr, baada al-maghrib, baada al-isha, kabla ya kulala ukapata rakaa mbili za haja. Salli rakataini sunnat al-haja lillahi ta'ala. Raka ya kwanza alhamdu na sura unayoiweza, raka ya pili alhamdu na sura nyingine, kisha unaisoma hii aya: a'udhu billahi minash shaitani rrajim wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Hii ni aya ambayo kwa sababu Mtume katika hadithi sahihi, Sahih Muslim, kwamba Mwenyezi Mungu anatoa tangazo usiku. Kwa hiyo we starting from now. Sawa? Before you sleeping you have to say wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah. Ukiwa umekaa chumbani kwako peke yako, Sawa, ukiwa umekaa chumbani kwako peke yako, na kwa wale ambao ni mabachela bado chumbani kwako uko peke yako, umeshatawadha, umekaa kwenye mswala, sawa, huna mtu wa kukuambia chumvi nini nini, labda ni zamu yako umeme tu wiki, manake si unajua nyumba za kupanga, zamu yako umeme, hata unaweza kupiga bana, unakumbuka siku yako leo? Ndio, sawa. Lakini wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Hii aya, maneno haya ninafanya kusudi kuwafundisheni, na ndio maana ya kuja darasani. Maana yake ni kwamba unaweza ukawa fundi mjenzi usiwe na nyumba. Ni kweli si kweli? Tunakubaliana hiyo? Unaweza kuwa fundi gereji lakini gari huna. Unapelekewa gari Wish au Mark 2 au Range Rover. Wewe uwezo hata wa kununua ile taa ya Range Rover huna, lakini ni fundi mzuri sana na mtaalamu mzuri sana wa Range Rover. Kwa hiyo ndio nakwambieni, wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Nakumbuka Imamu Shaukani rahimahullah, Muhammad ibn Ali Ash-Shaukani rahimahullah, katika kitabu chake Al-Adhkar nadhani au Tadhkira, amewahi kusema miongoni mwa alama ambazo zinaashiria kwamba sasa Allah dua yako anakusikiliza unachotaka. Unapokuwa unamtaja sana Allah, unaita istighfar sana, ama unambembeleza sana Allah, unafanya salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam sana, yani upo serious na Allah, unaposikia mwili unakusisimka, basi ujue hapo kwamba ile ngoma inakwenda kugonga mlango kwa Allah. Mungu nifungulie, nifungulie na shida, nifungulie. Mwisho atakuuliza, mja wangu kwani nini? Wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu katika Qur'an neno dhikri amelitaja mara 66. Mara 66. 114 toa 66 zinabaki ngapi hizo? Zinabaki ngapi? Watu wa hesabu. Hiyo ina somo la allergy hilo. Kuanzia nursery, primary mpaka O level. Mathematics hatari. Maana hata mwalimu wa mathematics akiingia darasani wanafunzi wanakereka. Hawapendi kuona uso wake. Mwalimu wa mathematics au biology au chemistry. Unaona? Tofauti na kija mwalimu wa arts. Haya, 114 toa 66 ina maana zinabakia 48. Ina maana sehemu kubwa ni ya dhikri. Kwa ndugu zangu, tumtaje sana Allah. Leo nimesali salati dhuhuri pale Mkwajuni, shuleni kwetu pale. Nimesali pale. Huyu bwana aliswali upande wangu. Yule bwana inaelekea na gari, mashallah, Mungu amuhifadhi na gari yake. Baada ya kutoa salamu, kitu cha kwanza ametoa simu. Baada ya kutoa simu akachukua na funguo za gari akazibwaga pale chini. Chwa! Ndio mimi nikajua kwamba ana gari. Baada hapo akachukua kuna hizi tasbihi zimetengenezwa za plastiki. Akawa ile tasbihi anavuta na huku anaperuzi kwenye smartphone. Hebu sema ukweli. Huyu alikuwa na Allah, alikuwa na smartphone? Naam. Sasa hizi ndio zetu. Sasa hata kama wewe mtu ambaye anakwambia, bana utanipa buku unipi buku. Sasa wewe unataka yani ninaomba kwa utaleta uleti? Mimi nasema utanipa unipi? Yani sionyeshi ile adabu. Sawa. Kwa hiyo kwa Allah unamuomba Allah, na ukishakuwa na shida usiwe jeuri. Ukishakuwa wewe ni maskini, yani ukiwa ni maskini usiwe jeuri, acha jeuri usaidiwe, la sivyo utakufa na njaa. Sema mimi maskini lakini jeuri, kufa na jeuri yako, shauri yako, hata buku utakuwa upati. Kuwa mpole, ishi na watu vizuri, wabembeleze. Bwana mwanangu, nimekauka leo, nimechoka ile mbaya, mbona sikuoni jasho? Nimechoka, mfuko unawaka gesi.
Yani unawaka moto, maana yake ni kwamba hauna kitu. Sasa huyo Allah mwenyewe ambaye ndiyo zaidi ya matajiri, utajiri wote duniani ameutoa Allah, madini zote amezitoa Allah, kila kitu amekitoa Allah, amewakabidhi waja wake. Sasa tuombe, tumuombe. Ameshasema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Tumeelewana ndugu zangu? Haya, hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, yumhilu, huwa anasubiria, hatta yamdhiya shatru llaili alawwal, mpaka inapita sehemu ya kwanza ya usiku, kuanzia saa 6 saa 7 inapita. Thumma ya'muru munadiyan, kisha Mwenyezi Mungu humwamrisha malaika mwenye kutoa tangazo, hal min da'in yustajabu lahu, je, yupo mtu anayetaka kuomba apewe? Hal min mustaghfirin yughfar lahu, je, kuna mtu anataka kuomba msamaha wa madhambi afutiwe? Hal min sailin yu'ta, je, yupo mtu ambaye anayetaka kuomba chochote apewe? Wakati wa usiku mimi na wewe tunakoroma, tunakoroma. Kwa hiyo ndugu zangu, nakuombeni kuanzia leo usiku, inawezekana mimi nisifanye, lakini ukiwa nacho ambacho kitawasaidia wenzako, ukibana ni roho mbaya. Wajibu wako ni kufanya nini? Wape wenzio. Wa ufawidhu amri ila Allah, mambo yakikunyokea mi dua tu. Tumeelewana? Ukienda ukifungua kilinge ukajiona wewe ndio bigi bosi, ndio shekhe mkubwa, ukaenda kufungua vijijini, shekhe kaja huyu hatari huyu, kumbe katokea mwenye mkuu. Sawa. Kwa hiyo wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Halafu kuna uradi nimepata, sio nimepata kufundisheni, ni uradi ambao ya Latif, nakumbuka 16641, 16641. Ya Latifu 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 Latifu ya Latifu ya Latifu 16640. Chukua hapa hapa msikitini, sio nikitoka nje. Nikitoka nje jelo. Sawa, wakija kama watu watano jelo jelo hapo naondoka na karibuni buku tatu sijui, unaona. Ya Latifu ya Latifu ya 16641 kwa uwezo wa Allah. Jina hili Latif lina herufi hizi nne. Jina la Latif lina herufi nne. Ukitaka wepesi wake, kama unaweza kuwa na tasbihi ile yenye kete 129. Kwa hiyo unaweza ukavuta 129 mara 129 unapata namba hiyo. Kwa uwezo wa Allah, mimi sina wasiwasi kwa wale ambao walifanya kwa kunihadithia wenyewe, Mwenyezi Mungu aliwasikia. Sawa. Mi wajibu wangu ni kukupa, yani nakuingiza mjini, afu baadaye unakuwa mjanja kuliko mtu uliyemkuta mjini. Si kama watu wametoka mikoani wamekuja kwa treni, tukiwemo sisi. Unajiona mjanja sana, kumbe kuna watu umewakuta wenyewe wenye mji wao hapo. Unakuwa unajiona mjanja sana. Sawa. Kwa hiyo ya Latif 16641, 16641. Umechukua hiyo 16641. Ukimaliza mswalie Mtume swalla sallam, halafu nyanyua mikono. Na ni vizuri kama simu yako utakuwa umeiweka kwenye silent, weka huko. Unazungumza na Allah, unasema na Allah. Hao viumbe wote achana nao, uko na Allah. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, 16641. Usifanye mara moja mpaka utakapoona mambo yamenyooka, mambo yamekaa sawa. Mimi sina wasiwasi, nazungumza kwa kujiamini kwa wale ambao wamepata kufanya. Usifanye kwa kujaribu. Ngoja ni swali kwanza, nimswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, nitamuona Mtume? Humuoni. Sawa. Mwenyezi Mungu mwenyewe akipanga umuone Mtume, utamuona Mtume. Na Mtume, sheitani hana adabu kwa wote. Unaweza ukamuona kiongozi yoyote duniani, sheitani akaja kwa Allah, amepigwa stop stop, Wanaharamu wako wote Ibilisi huko, lakini kwa huyu fa inna shaitana la yatamathalu bi, hakika shaitan hawezi kujifananisha na mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man raani fil manam faqad raani haqqan, atakayeniona mimi Mtume usingizini ameniona kweli. Shaitani hawezi kujifananisha na mimi. Kwa hiyo ndugu zangu, ya Latif, alafu ukichanganya wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, unachukua nyuklia za Urusi na za Marekani unaweka pamoja, alafu unarusha. Unaona vitu hivi, tumeelewana vizuri? Na chochote utakachokiona kizuri usimwambie mtu, kauka. Usimwambie mtu, kauka. Allahumma umwambie mtu ambaye unayemwamini. Wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Huu ya Latif tuanze leo usiku. Mimi siuwezi, mimi kazi yangu ni kutoa tu, mimi kazi yangu natoa. Haya, tunakwenda. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna nashi'ata llaili, hakika nyakati za usiku unapoisoma Qur'an na unapokuwa unasali, ashaddu wat'an, zinaingia katika iman. Ashaddu wat'an, zinaathiri sana, yani zinapeleka ladha ya iman. Wa aqwamu qila, inna nashi'ata al-layl. Qala Ibn Umar wa Anas ibn Malik wa ma baina al-maghrib wal-isha. Subhanallah, anasema wakhtalafa al-ulama fi al-murad bi nashi'ati al-layl, wanachuoni wametofauti kwamba inna nashi'ata al-layl, hakika mwanzoni mwa usiku ni wapi? Abdullah ibn Umar na Anas ibn Malik wanasema huwa ma ni muda ambao unaoanza baina al-maghrib, kati ya maghrib na isha. Hii ndio nashi'at al-layl. Tupo pamoja Sheikh Salim? Ina maana nashi'at al-layl ni maghrib mpaka isha. Ina maana hapa tupo katika nashi'at al-layl. Kwa ina maana inna nashi'at al-layl, hakika mwanzo mwa usiku, ashaddu wat'an, ndiko kunapompa ladha ya imani mtu, wa aqwamu qila, na ndiyo maneno yanayokuwa na athari katika imani. Wa kana Ali ibn al-Husayn yusalli baina al-maghrib wal-isha, alikuwa huyu mjukuu wa Ali ibn Abi Talib, mjukuu wa Ali ibn Abi Talib anaitwa Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, yusalli baina al-maghrib wal-isha, yeye alikuwa anasali sala zake za haja au sala za rakaa mbili. Akiulizwa anasema hii ndio nashi'at al-layl, hii ndio nashi'at al-layl. Waqala Ata wa Ikrima innahu bad'u al-layl, ndio mwanzo wa usiku. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna laka fi nahar, hakika wewe Mtume Muhammadi wakati wa mchana, sabhan tawila, una shughuli nyingi sana. Na ni kweli, ndio maana unaona swala nyingi za usiku za mchana hata utulivu wa nyiradi unakuwa haupo, hasa misikiti ya mjini. Wende na misikiti ya Kariakoo kaangalie, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, akisimama mmoja tu hao, mpaka misikiti ya Magomeni, labda misikiti ya vijijini. Sasa Allah anasema inna laka fi nahari sabhan tawila. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna laka fi nahari sabhan tawila, hakika wewe Muhammad wakati wa usiku, samani, wakati wa mchana, sabhan tawila, una kazi nyingi sana. Sabhan tawila, unakuwa na wakati mwingi sana. Kwa hiyo huwezi kupata utulivu wa kufanya ibada ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wadhkur isma rabbika, litaje jina la Mola wako. Wadhkur isma rabbika, litaje jina la Mola wako. Watabattal ilaihi tabtila, na ujipendekeze kwake mwisho wa kujipendekeza. Wadhkur isma rabbika, Qurtubi akasema ud'uhu bi asma'ihi lhusna liyahsula laka ma'a salati almahmudu alaqiba, yani muombe Mwenyezi Mungu kwa majina yake matukufu. Allah ana majina matukufu Katika majina matukufu ana majina 99, na yapo majina matukufu ambayo ukimuomba kwa hilo jina dua hairudi, lakini Mwenyezi Mungu alimficha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na zipo baadhi ya hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimsikia sahaba mmoja anaomba dua hii, Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka almannanu badi'u samawati wal ard ya dhal jalal wal ikram ya hayyu ya qayyum. Mtume akawaambia, laqad daa Allaha bismihi al-a'zam alladhi idha suila a'ta wa idha du'iya ajaba. Huyu jamaa kwa dua maneno haya amemuomba Mwenyezi Mungu kwa majina yake matukufu ambayo akiombwa anajibu. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka almannanu badi'u samawati wal ard ya dhal jalal wal ikram ya hayyu ya qayyum. Ni dua ambayo ni ndefu, watu watakwenda kuipata huko kupitia kwenye mitandao ya Darsa TV au Magomeni Darsa TV, watakwenda kuipata huko. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka almannanu badi'u samawati wal ard ya dhal jalal wal ikram ya hayyu ya qayyum. Wanachuoni waliokuwa wengi sana wanasema majina ya Mwenyezi Mungu matukufu ni ya hayyu ya qayyum, ni katika majina matukufu ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Ni majina matukufu ambayo unaweza ukachagua idadi unayoitaka. Unaweza ukasoma kwa njia ya witri 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, 21, 23. Unaweza ukaweka uradi ya hayyu ya qayyum. Mtume anasema hivi, ndugu zangu Waislamu, katika msikiti wa Mwenye Mkuu Magomeni Mapipa, Mtume anasema hivi, alidhu biyadhal jalal wal ikram, ng'ang'anieni sana kuomba kwa uradi huu, ya dhal jalal wal ikram, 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 ya dhal jalal wal ikram. Ebu omba, sio yaza, yadha, yadha. Chukua ulimi, ncha yako ulimi ubane katikati ya meno ya juu na ya chini, ya dhal ja, sio yaza. Ukiuvuta ulimi ndani utasema yaza, ya dhal jalal, ya dhal jalal wal ikram. Soma tena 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 tena. Kuna mtu mmoja alikuwa na shida zake, ana shida, amebanwa, ana dhiki imembana, ana haki ya watu lazima airudishe, hana namna, ashaomba msaada kwa watu, wamemwambia hawana. Basi siku moja akaamua usiku kabla ya kulala akasali rakaa mbili za haja, salli rakataini sunnat alhaja lillahi taala, alhamdu na sura anayejua, alhamdu na sura anayejua. Alipomaliza ni darsa alilisikia kwa shekhe mmoja, akanyanyua mikono hii kama nilivyoweka hapo, akawa anasema ya dhal jalal wal ikram. Hakuomba dua yoyote zaidi ya hiyo, ya dhal jalal wal ikram, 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 ya dhal jalal wal ikram. Ya akaomba mara nyingi sana. Amekaa pale pale chumbani kwake, ghafla alimuona mtu mzuri sana mweupe yupo kwenye kiganja chake, na yeye anasoma ya dhal jalal wal ikram, anamsaidia kusoma huyu bwana. Yule bwana aliyemuona yupo kwenye kiganja analia machozi, na huyu bwana anayeomba amezidiwa na zile shida, akawa anatokwa na machozi. Ya dhal jalal wal ikram. Alipomaliza ya Rabbi Nadaiwa jambo fulani, sina namna ya kufanya, ya dhal jalal wal ikram, ninusuru. Wallahi anamaliza akapata habari, e bana, nilikuwa nakutafuta, njoo uchukue lile jambo. Nakumbuka uliwahi kuniambia jambo fulani, ndiyo, njoo tayari. Sisi tumeelewana? Lakini unasema usichezee bahati ya nani? Ya? Na huyu bana alimuomba Mwenyezi Mungu, hakujaribu. Alikuwa amezidiwa. Alikuwa amezidiwa. Yaani mpaka kumuona mtu hapa kwenye kiganja naye anataja ya dhal jalali ikram, mtu mzuri mweupe, afu anatoka na machozi. Na wewe muombaji unatoka baada ya kumuona naye akaanza kutoka na machozi, mambo yakanyoka. Allah ashasema ud'uni astajib lakum. Ni sisi tu hatupo karibu na Allah, na Allah alishatoa ofa, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, waambie hivi, hakika mimi ni qarib. Moja katika majina ya Mwenyezi Mungu, qarib, qarib. Ujibu da'wata da'i, ninajibu maombi ya muombaji. Allah anasema katika Qur'an, idha da'ani, atakaponiomba. Kwa hiyo tuombe ndugu zangu. We hata ukikaa faragha peke yako msikitini tu, na siku nyingine labda msikiti umefungwa kuanzia saa 4 saa 5, kaa hapo, taje Mwenyezi Mungu kama una udhu wako, hasa nyakati za saa 4 saa 4 saa 5 ama saa 6 na dakika 5, kuanzia saa 6 na dakika 5 mchana mpaka kuja saa 6 na dakika 25, milango ya mbingu huwa inafunguliwa yote, inafunguliwa yote. Peleka na wewe menu application ipeleke haraka. Mtume alikuwa akionekana anasali katika kipindi hicho. Inapofika saa 6 na dakika 5, yani jua linapopinduka, Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu akamwambia, innaka tudminu salata fi hadha alwaqt, na kuona unaendelea kusali muda huu vipi? Mtume akamwambia, hadha waqtun yuftahu fihi abwabu samaa, hiki ndio kipindi ambacho milango ya mbingu inafunguliwa, milango ya mbingu inafunguliwa. Fala yughlaqu babun, haufungwi mlango ikishafunguliwa, hatta yusalla dhuhur, mpaka isaliwa dhuhur. Fa uhibbu an yurfa amali, na mimi napenda matendo yangu yapelekwe juu. Wakati huo ndio mishemishe. Sasa mnasemaje? Tunaanza kesho, inaitwa zawal, swala ambayo imepotea ngeni mno mno, na inawezekana hata kwa sisi mashekhe wenyewe, kuanzia saa 6 na dakika 5. Sasa kama ndio kipindi hicho unataka kupiga wa ufawidhu amri ila Allah inna Allah basiru bil ibad, ha? Ama unataka kupiga ya dhal jalal wal ikram, sawa. Manake ya Latif 16641 kwa uchache sana itakuchukua masaa 3. Ukianza saa 7, Allahu aalam, lakini itakupeleka mpaka saa 10. Na kama mchana hujapiga usingizi, unaweza kujikuta unagotea tu, na ukigotea tumepoteza hesabu, na ile inatakiwa usipoteze hesabu. Sawa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wadhkur isma rabbika, litaje jina la Mola wako, litaje jina la Mola wako, ulitaje jina la Mola wako sana. Watabattal ilaihi. Qurtubi anasema at-tabattul al-inqita'u ila ibadati llah, ay inqati' biibadatika ilayhi wala tushrik bihi ghayrahu au ghayruhu, yani jipendekeze kwenye ibada kwa kuelekea kwake, usimshirikishe na chochote. Watabattal ilaihi tabtila. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sana sana sana. Watabattal ilaihi tabtila. Sasa hapa Allah anasema wadhkur isma rabbika, litaje jina la Mola wako.
Tumesema kurirat kalimatu dhikri fi lqurani lkarim 66 marra, limekaririwa neno dhikri katika Quran mara 66. Ndio maana mara 48 ndio zimebaki katika Quran, neno dhikri halipo, lakini mara 66 limekaririwa katika Quran. Hapa Allah anasema Rabbul mashriq wal maghrib, yeye ndiye Mola muabudiwa wa mashariki na magharibi, na vilivyomo ndani ya mashariki na magharibi vinamwabudu yeye. La ilaha illa hu, hapana mola mwenye haki ya kuombwa kuabudiwa, illa hu, isipokuwa yeye, illa hu, isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Fattakhidhhu wakila au fattakhidhhu wakila. Qurtubi akasema qaiman bi umurika waqila kafilan bima wa'adaka, mtegemee Allah, mfanye Allah kwamba ndiyo msimamizi wa mambo yako, mfanye Allah kwamba ndiyo msimamizi wa mambo yako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasbir ala ma yaqulun. Subhanallah, kuna baadhi ya aya zikisomwa, ndugu zangu, utadhani kama zimeshuka leo. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani hii aya utadhani kama imeshuka leo, kwa haya yanaendelea duniani kwa kuwapata Waislamu, Waislamu wa kawaida na wasiokuwa kawaida. Allah anasema wasbir, yavumilie, wasbir, yapuuzie. Watanzania wanasema wasbir, yapotezee. Ala ma yaquluna, kwa hayo wanayoyasema, kejeli, matusi, dharau. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatukana. Hapa Qurtubi akasema wasbir ala ma yaquluna. Qurtubi akasema minal adha wasabbi wal istihza, vumilia kero wanazokufanyia, matusi wanayokutukana, wal istihza, na kejeli wanayofanya. Wala tajza min qawlihim, usihuzunike kwa maneno yao. Wala tamtani min duaihim, wala usiache kuwalingania. Min al-adha wasbir ala ma yaqulun. Mtume Musa alayhi salam aliitwa ana tezi dume, Adar, mtume wa Mungu, mtume wa Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliitwa majnun, mwendawazimu, shair, mshairi, kahin, kohani, abtar, hazai. Na wakati ana watoto saba, sita kwa Bi Khadija radhiyallahu anha na mmoja kwa Maria al-Qibtiyya binti Shamuun radhiyallahu anha, watoto saba. Lakini bado mtume alitukanwa. Kosa la mtume kutukanwa ni nini? Sababu ya Uislamu. Kwa hiyo Muislamu kutukanwa katika dunia ni kitu cha kawaida sana. Unaambiwa ndevu, ukiwa na ndevu kama vile unaambiwa gaidi. Sawa. Nenda South Africa, kaangalia watu wenye ndevu, ndevu mpaka hapa, lakini anapiga oxygen. Si mnajua oxygen? Bangi. Hii ndio lugha ya watoto wa mjini, inaitwa oxygen. Sema oya mwanangu mwana na oxygen mwana. Ukisikia oxygen ujue bangi. Sasa nenda kaangalia ndevu, kaangalia Jamaica, ndevu mpaka hapa. Lakini wale wenye ndevu namna ile hawaitwi magaidi. Lakini Muislamu, na mtu anaweza akatokea akamtukana tu Muislamu bila sababu, kwa kejeli tu. Si mmepata kumsikia kuna mshenzi mmoja huyo? Kuna askofu mmoja mshenzi, mmemsikia? Mimi naomba wataniangalia kwenye mitandao. Yule ni mshenzi, anaitwa Munishi, sijui Munisi, jina lenyewe limekaa kama la demu. Ni mshenzi. Naomba dunia inielewe, ni mshenzi. Unamtukana rais wa nchi, kosa lake amevaa hijab, kamfananisha na mama.
Dunia imeona haijaona? Mnaogopa kusema nini Waislamu? Yule ni mshenzi. Popote pale alipo, malaika wa Mungu washughulike naye. Unapomtukana mama wa mwenzio wakati hajakutukana, we ni nani? Mal'un, umelaaniwa. Hakuna kiongozi wa dini anakuwa na tabia chafu ya namna ile. Na wasiwasi yule siku anazungumza vile alikuwa amepiga oxygen, kwa amevuta bangi. Kwa manake anavaa yani kama Mswahili muuza kama vile mama ntilie, kaandika kwenye nini yake. Sio mtu wa kumwogopa yule, hapana. Na naomba ikiruka kwenye YouTube iruke, lakini mimi nasema huyu bwana, mimi ninakwambia wazi wazi, wewe ni mshenzi. Usipate tabu. Mimi naitwa Hashim Rusaganya. Kwetu Kigoma Muha. Maana nchi wana kawaida, ukitaka ukiwagonga huwa wanakuuliza uraia. Na uraia sana wanauliza watu wa Kigoma. You are welcome. Njoo uniulize uraia wangu. Then what is the next? Hivi mtu kama ni kikojozi, ukimwambia kikojozi umemtukana? Ni kikojozi kweli? Umemtukana? Sasa hii ni tabia ambayo haikubaliki. Amemtukana, amemdhalilisha. Hivi unadhani mama, watoto wa yule mama Mheshimiwa Rais wamejisikiaje? Huu ni uhuni. Huu ni uhuni. Kama humpendi, humpendi tu. Na kuna wengine wanaingia nyuma ya kisingizio cha demokrasia, kwamba sijui anakosea, anakokwenda anapotezwa, sijui anafanya nini. Kwa sababu gani? Mwingine wanaingiza chuki kupitia COVID. COVID iko hivi, iko hivi, iko hivi. Hivi unafahamu kuna baadhi ya watu wazima hata wakichomwa sindano za maji ya soda wanaugua. Sasa ni mambo ya ajabu sana. Hivi nikwambieni kitu kimoja. Naomba kwenye mitandao wataniangalia na wakumbusha waliosoma UDSM. Yupo mtu aliyesoma UDSM hapa? Na wakumbusha miaka ya 80. Miaka ya 80. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Mr. Punch. Ni wakurejesha huko. Ushamkumbuka? Pale UDSM. Kuna mtu alikuwa anaitwa Mr. Punch wakati wa Mzee Mwinyi. Awamu ya Mzee Mwinyi alimtukana Mzee Mwinyi Mr. Punch. Si msingizii. Alimchora picha. Maana yule bwana ilikuwa ukiamka asubuhi tu kwenye yale mabweni ya chuo kikuu unamkuta ameweka maneno ya ajabu ajabu. Sasa siku hiyo asubuhi imewekwa picha ya Mzee Mwinyi akiwa rais wa nchi, kachorwa ana msuli na singlet. Watakumbuka watu kwenye mitandao. Singlet na msuli, alafu ameweka comment chini eti nchi inaongozwa na ustazi. Mshenzi mmoja alikuwa anaitwa Mr. Punch. Sijui yuko wapi yule jamaa. Punch. Yeye kazi yake ni kupachika tu hapo picha. Niwaulizeni swali. Hivi kwa nini kila anapokuwa rais kiongozi nchi hii, kwa nini watu wanachonga sana? Nyie mmeona mjaona? Eh? Kwa nini anapokuwa sio Muislamu hawachongi na tena wanafunga vinywa wako toilet? Lakini anapokuwa Muislamu wanachonga sana. Makafiri tumewakosea nini? Ndio maana Qur'ani inawaambia sura ya 3, ha antum ulai tuhibbunahum, nyinyi mnaipenda mikafiri yenyewe haikupendeni. Naomba niwe live watu wanijue. Huwezi kuutukana Uislamu tuko hai, hapana. Na waulizeni swali, kiongozi wa kwanza nchi tangu Allah alipoiumba Tanzania kujenga daraja ya kupita juu nchi ni nani? Mzee Mwinyi pale Manzese. Hamuikumbuki ile? Mnakumbuka mkumbuki? Au mnaogopa? Yaani sio Waislamu mko vipi? Ukweli lazima usemwe. Mnakumbuka wakati Mzee Mwinyi anaingia madarakani, mimi nasoma Haramaini pale. Nasoma Haramaini. Naanza kusoma Haramaini 81, 82, 83, 84. Ilikuwa mtu akienda Kenya, hapa Kenya Mombasa, Unamwagizia dawa ya mswaki Colgate. Mnakumbuka? Ni uongo kweli? Na sabuni za kuogea za kunukia zilikuwa hapa. Aliyekuja kutufundisha dawa ya mswaki ikawa free till now ni nani? Huu ndio ukweli. Sawa? Mzee Mwinyi 81, 82, 83 nafundisha pale kwa Mzee Mtetu, Madrasa Najah. Njia unakata kama unakwenda Tandale sokoni. Hapa kulikuwa kuna msufi. Manzese kulikuwa kuna misufi miwili. Msufi wa kwanza hapa, msufi wa pili pale palipojengwa daraja pale. Palikuwa panaitwa madrasa inaitwa Najah kwa Mzee Muhammad Mtetu, Allahu yarhamu. Mimi nafundisha madrasa Najah pale Manzese nzima. Aliyekuwa na TV ni Mpemba mmoja pale karibu na msikiti pale Argentina, ndio alikuwa na TV. Tena ilikuwa na antena namna hii peke yake. Magomeni hapa kwa Sheikh Yahya. Hivi mnakumbuka mkumbuki? Aliyekuja kuwafanya Watanzania mkaanza kuangalia TV nani? Masi hatakuwa na hata kushukuru. Asalala. Ama kweli kuna methali moja ya Kiswahili maalim inasema, ukimkuta mbwa kapanda juu ya mti usimlaumu mbwa. Kuna mtu kampa jeuri mbwa kapanda. Cheza na huyu alimpa jeuri mbwa. Sasa mpaka mbwa huyu anathubutu kumtukana Mheshimiwa Rais, kisa anakereka na ule mtandio. Shaitan Mungu amlani, na wanaomuunga mkono wote Mungu awalani. Sasa pale aliambiwa Mtume kwamba vumilia, utatukanwa, utafanyiwa kejeli. Kaambiwa Mtume, hata sisi leo Waislamu na baadhi yetu sisi Waislamu wakati mwingine huwa tunakejeliana. Sheikh Ubwabwa kaingia huyo. Masha wenu mnaoita Ubwabwa mwaiti. Mimi nageukia, mimi napiga huku na huku. Huku napiga na huku napiga. Sheikh kaingia huyo. Mpaka shekhe anaitwa Sheikh Mizinga. Oya, ushawahi kusikia hiyo? Unajua jina la mashekhe hivi sasa? Kuna mashekhe wanaitwa TRA. Asema huyu shehe anatembea na mashine. Ukikutana naye tu mwanangu kakuandikia na anakupa risiti hapo hapo. Shekhe, ukitembea unanukia sana, una majini. Ukitembea unanuka kikwapa, ustazi huyu hajaoga huyu. Sasa tufanye nini? Nyinyi mnasemaje? Yaani ukitaka kujua kwamba madhahiri ya Kiislamu, mimi nasafiri sana. Alhamdulillah. Miaka 6 iliyopita nimekwenda Umra na kundi moja. Wakati airport hii ile ya zamani ya Mzee Julius, nimesafiri na mtu na mwanae na baadhi ya mahujaji. Mi kama kiongozi nilibakia nyuma, nikamwambia wale ambao ninawaongoza katika Umra watangulie wao. Kupita pale mbele, yupo mtu wa migration anacheki passport, kila kitu taratibu, anakwambia nenda zako. Wamepita salama pale. Kufika pale kwenye ile mashine ya kupitisha mizigo sasa, mkanda unatakiwa uvue kwa sababu una chuma. Kama una vijisenti senti vicoin hivi, Waarabu wanaita umla, unavitoa unaviweka pale kwenye, kuna viboksi fulani hivi unaweka pale. Saa unavua unaweka pale, simu unazima unaweka pale, viatu unaweka pale, unapita miguu kichele. Sasa yule kijana akapita mara ya kwanza, alipita babake sachi sachi, akapita yule kijana, maanake baba mwenyewe ana ndevu mpaka hapa. Akapita yule kijana amevaa kanzu na kofia, ile kengele haijagonga, wakamwambia rudi, akarudi. Mimi nipo nyuma naangalia tu, naangalia tu. Mara ya pili kengele haikupita, mara ya tatu, mwisho yule kijana kisaikolojia walimvuruga, akaanza kama kavurugwa vile. Nikamwambia tulia. Nikauliza, nyinyi huyu ana nini? Akasema inabidi tumsachi. Mnamsachi nini?
Hii alarm haijapiga, ni maana yake ni kwamba hana kitu cha hatari. Amevaa kanzu, hana kitu chochote cha hatari. Passport hii hapa, simu zake mbili hizi hapa, mkanda huu hapa, pesa hizi hapa, vile vicoin coin. Tatizo ni nini? Anasema lazima tumsearch. Nikamwambia yule kijana kwa sauti, nikamwambia unasikia, usipate tabu, hawa tatizo lao ni ndevu. Mmoja akanitazama namna hiyo, alafu na mimi nikamlia jiwe. Nikamwambia tatizo ni ndevu, wanaogopa ndevu. Lakini mtu mwenye kipedo pale anapita, mapaja yanaonekana. Na tukio ile kaja ikatokea hapa Kariakoo miaka 4, miaka 6 iliyopita, kwa mwanamke katika moja ya familia yangu alikuja akaniambia. Nikamwambia kama tungelikuwa pamoja, maji huwa yanachemka lakini yangekuwa ni barafu. Amevaa hijab inavyotakiwa, tena pwaya. Amepitisha ile mashine mara ya kwanza, akaambia rudi. Mara ya pili akataka kumsearch yule dada, akamwambia we, akamwambia si unaiona Msimbazi iko pale, basi polisi watapata habari. Si unaona mimi mwanamke nitakufanyia kitu hutokisahau. Unajua mkwala unasaidia eh? Wanasema basi hata huna nguvu basi hata mkwala. Sasa katika kukaa na ndugu alikuja kunihadithia, nikamwambia kama ningelikuwepo, Mungu mwenyewe ndiye anajua. Sasa huu ni udhalilishaji kwa Waislamu, sio? Mnanielewa? Na vile vile katika shule za ambazo si za Kiislamu, wanastahili tunapowapeleka watoto wetu kusoma, watoto wa kike, watoto wa kike wanawaambia ni amri kunyoa nywele. Hili wazazi kataeni. Mtoto wa kike mwanamke katika Uislamu hanyolewi nywele, hanyolewi hata wakati wa haji na umra. Mwanamke hanyoi nywele, ni qadru umnumla, vinywele kidogo tu ndio anaondoa, vijinywele kidogo, lakini akawa anataka sasa haya ni mambo ambayo yani ni dharau, dharau. Mtu mmoja amesimama ofisini mlangoni, msikiti uko kama hapa na pale kwa dua, yani kiasi cha mtu kuvuka barabara. Yule bwana akamwambia bosi, akamwambia usiende kusali hapa, ni kusali tu, kama unakwenda lunch nenda, lakini kusali hamna kusali. Akamwambia basi mimi nitasali ndani. Akamwambia hamna kusali hapa, unafanya kazi. Hebu fikiria tunafanya nini watu kama hawa? Sasa Allah anasema wasbir ala ma yaquluna, yavumilie yale wanayoyasema, yale wanayoyasema. Wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila, vumilia haya wanayoyasema. Imam Qurtubi akasema rahimahullah, min al-adha, kutokana na maudhi, wasab, matusi, wal istihza, na kejeli. Kama vile Qurtubi tunaishi naye sasa hivi, mavazi ya Kiislamu yanakejeliwa. Kwa mfano hivi nilivyo, nimevaa kanzu na kofia, kesho mchana naingia katika moja ya ofisi, watu wote wanakuwa tension, yani wanaona kama vile kuna mtu anaweza karipuka wakati wote, kumbe wala hata je mfukoni sina. Ustazi tu kama wanavyotuita wenyewe, wanatuita ustazi, sio ustadhi, ustazi ni ustazi tu, na jelo tu mfukoni. Inawezekana ni jelo yenyewe nikinywa maji na kula winga, Hamza Kanuni wanaita Hamza Kanuni au yellow page. Lakini ndugu zangu katika imani, Waislamu, kuweni na subra, kuweni na subra. Dawa ya mtu kafiri ni subra, lakini lazima uwe na msimamo, ujitambue. Kwa nini? Ukiwa na la ilaha illa Allah unakuwa na akili. Ukiwa na la ilaha illa Allah unakuwa na akili. Ndio maana Mtume akasema man qala la ilaha illa man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Sasa hizi ni kejeli, ni mtihani mkubwa. Muislamu si mgomvi na hataki kuwa mgomvi na hataki kuchokoza ugomvi, lakini ukikerwa ukahisi hapa nadhalilishwa, hapana. Unaweza kumwambia hata Ibilisi njoo uwe shahidi hapo, afu ujue nini nitakachokifanya. Wasbir ala ma yaqulun, Qur'ani inasema yavumilie yale wanayoyasema. Qurtubi akasema minal adha, maudhi kutoka kinywani, wasabi, matusi, walistihza, na kejeli. Sheitani yule kafiri yule kamfanyia mambo mawili Mheshimiwa Rais. Kwanza akamtukana, lakini kaukejeli Uislamu. Vile anavyovaa Mheshimiwa Rais, ni Muislamu yule si Muislamu?
Ni Muislamu, na vile anavyovaa si ndivyo Uislamu wake unavyotaka? Kosa lake liko wapi? Lakini Allah kabla hajamuumba alishapanga kwamba yule atakuwa rais. Kwa hiyo Watanzania hata mkilia, ile ni kadari ishapita. Na mimi naweza nikasema kuna kitu kimoja, inawezekana Mungu ameona kwamba wanamume wakiingia pale wanakuwa majojojojo tu, wawekee mwanamke. Nyewe mnasemaje? Mnasemaje? Na kuna wanaume wengine utamuona akitembea nje anakuwa kiki sana, akifika ndani afande kwa waifu. Akifika basi yaishe. Kwa nini? Hamna neno, inshallah, subra. Lakini akiwa nje anatembea namna hii, utadhani kama John Cena. Akiingia ndani sasa, wasbir ala ma yaqulun, yavumilie haya wanayoyasema, wahjuruhum, waepuke, kuepuka kuliko kuwa kwema. Amemtukana Mheshimiwa Rais. Ni askofu pekee ambaye nimepata kumsikia mwenye tabia namna hii. Maaskofu wengine hawana upuuzi huu. Anataka kuwavuruga Watanzania wachukiane. Na mnafahamu kwamba Watanzania baadhi ya familia tumeingiliana, utakuta umamani ni Waislamu, wengine si Waislamu. Mnalijua hilo? Tunaishi na tunaishi salama. Miongoni mwao tumo sisi mashekhe. Mimi babani kwangu wote. Wote. Lakini ukikuta tunavyoishi mimi na ndugu zangu, shangazi zangu, huwezi kuamini. Kwa sababu nini? Qur'ani ilishanipa mwongozo. Qur'ani ilishanipa mwongozo kwamba ishi nao kwa wema, ishi nao kwa wema. Kwa hiyo hapa wasbir ala ma yaqulun, kilichosemwa ndugu zangu, hapana, ni kibaya, ni kibaya. Watu kama wale, mtu kama yule, Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua atakachomfanya. Mmepata kusikia yule jamaa aliyemtukana, aliyemchora Mtume? Naam. Mmesikia kilichomtokea? Alipewa walinzi wa kumlinda na magari maalum yenye kamera kwamba asivamiwe, lakini kaja malakul mauti taratibu kachukua mzigo kaondoka, kamtukana Rasulullah. Hivi mtu anapomtukana Rasulullah akabembelezwa hakusikia, akanasihiwa hakusikia, akang'ang'ania hakusikia, wajibu wake ni nini? Huwezi kuchukua hatua, lakini wajibu wako mkubwa sana wewe ni kumwomba dua Mwenyezi Mungu amjue kitu cha kumfanya. Na siku zote huwa tunaomba dua, lakini dua zinachelewa, na Mungu anaweka taratibu tu, kwa sababu anajua akitujibu hapo hapo mtu anasema umeiona dua yangu mimi? Mimi hatari, mimi nikiomba hapo hapo na kuondoa. Sasa ile kuona kujifakhiri, Mungu anazimia. Unaomba dua, unaomba dua, alafu siku watu ushasahau. Maana yule bwana tangu alipomchora mtume mpaka leo miaka mingapi? Miaka zaidi ya 5. Na dunia ilikaa kimya. Hivi yule jamaa aliitwa gaidi? Naam. Hakuitwa gaidi. Naam. Haijaitwa gaidi. Lakini akitokea Muislamu anakatiza katikati ya ofisi amevaa kanzu na kofia, si hatari? Yule bwana kosa alilolifanya ni kubwa. Amemtukana rais wa nchi, kiongozi wa nchi, alafu ni mama wa watoto wa familia. Hilo ni kosa na hatuwezi kumwacha, lazima tumseme. Tutaendelea kumsema mpaka pale Mwenyezi Mungu atamhukumu, kwa sababu amekejeli. Angezungumza tu mambo ya kisiasa, shauri yao wanajuana wenyewe, lakini kukejeli vazi la Kiislamu amemfananisha na mama ntilie. Pia vile vile kwa maana nyingine amewadharau mama ntilie kwamba ni watu duni sana, hawana maana sana. Subhanallah. Sema kama yule mama muuza ndizi, muuza kama Mswahili Mswahili hivi. Na unajua mtu akikwambia bana wewe Mswahili, nyewe mnasemaje? Mtu akikwambia wewe ni Mswahili, kakutukana kakusifia. Hivi Mswahili ni nani? Si mtu anazungumza Kiswahili? Tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Lakini huyu bana alilolifanya la kumtukana Mheshimiwa Rais, kumdhalilisha Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu amlani sheitani huyu, amedhalilisha vazi la Kiislamu. Vazi la Kiislamu hili hatuwezi kuliacha, na ninaomba tueleweke hivyo. Lakini mimi kama mimi kama Muislamu limenikera kutukana Muislamu mwenzangu kwa sababu ya Uislamu wake, lazima nichukie. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.